A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu wasikilizaji pamoja na watazamaji katika channel hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, hebu leo twende tukajifunze kitu kikubwa sana. Ama leo tunakwenda kusema kwamba fanya jambo hili ikiwa unatamani kupata mtoto mwenye akili nyingi, mtoto genius, mtoto mwenye ufahamu mkubwa, mtoto mwenye kujitambua na kujielewa, mtoto mahir, mtoto mtulivu, mtoto mwenye utambuzi mzuri, basi fanya jambo hili. Lipi hilo ambalo unalokwenda kulifanya? Nisikilize kwa umakini. Kila binadamu anayo siku yake maalumu ambayo amezaliwa. Baadhi ya wengi katika dunia hufanya happy birthday katika zile siku za kuzaliwa. Mtu anaandaa keki, anaandaa karamu yoyote ile ambayo itakayekuwa kheri kwa wale waliomzunguka kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Sasa basi, we ambaye unamtaka mtoto mwema, mtoto mwenye akili na ufahamu, muelewa, basi tumia tarehe yako ya kuzaliwa katika kila mwezi mpaka utakaposhika mimba ukiwa ni mwanamama, aidha mpaka mkeo atakaposhika mimba ukiwa wewe ni mwanamume. Jambo hili anaweza akalifanya mwanamke na jambo hili pia anaweza akalifanya mwanamume. Inategemea ni upi mwepesi dhidi ya mwenzake kwa ajili ya kutafuta mtoto aliyokuwa mwema, mwenye akili na ufahamu uliokuwa wa hali ya juu. Sasa nini cha kufanya? Utasubiri ule kila mwezi, kama tarehe yako ya kuzaliwa ni tarehe 2, kama mimi hapa, mimi nimezaliwa tarehe 2 mwezi wa pili, lakini ile tarehe 2 katika mwezi wa kwanza pengine ndio unaanza kuifanya dua hii, au hivi leo hapa sasa hivi tuko katika mwezi wa pili na wewe umezaliwa labda tarehe 2 mwezi wa pili, dua hii utaifanya tarehe 2, kazi hii utaifanya tarehe 2 mwezi wa pili. Mwezi wa tatu ukiingia, ikifika tena tarehe 2, kwa sababu ndo ulizaliwa tarehe 2, utaifanya tena hii dua. Mwezi wa 4 tarehe ile ile 2 utaifanya hii dua. Ukiona umekwisha beba mimba kama ni mwanamama, khalas, umemaliza, unaweza usiendelee tena na dua. Kama ni mwanamume utafanya hii dua mpaka ukiona mkeo kabeba mimba, basi utakansel ile dua, utaendelea na taratibu zako zingine. Sasa basi inafanyikaje? Tusikilizane kwa umakini namna ya kuifanya. Hiyo siku ambayo unajua leo ndio, kesho ndio tarehe yangu ya kuzaliwa, utakachokifanya hiyo siku ya tarehe ya kuzaliwa, usiku wake labda ndio tarehe 1, unaamkia tarehe 2 ya kuzaliwa wewe, usiku wake utahakikisha unakula daku, unaamkia katika hiyo tarehe uliozaliwa ukiwa umefunga swaumu. Funga swaumu mchana kutwa funga, lakini swaumu yako utafunga kwa nia ya kwamba nataka nipate mtoto mwema. Funga swaumu yako, wakati wa kufuturu utafuturu vizuri kila kitu. Usiku sasa wa baada ya kutoka kufunga swaumu, usiku wake utasoma dua hii, utaswali rakaa 2. Kisha ukishamaliza kuswali rakaa 2 utakaa kitako pale pale uliposwali rakaa 2, soma sura hii inna anzalnahu fi lailatil qadri. Utasomaje? Utasoma mpaka hapa pafuatapo: Bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Hapo hapo tanazzalu almalaika, Waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, katika kila amri. Allahu akbar. Hapo hapo ishia, utairudia rudia mara 21. Ukishamaliza utakwenda zako kulala. Mwezi mwingine tarehe kama hiyo utafanya hivyo, kisha unatia nia unakwenda kulala. Mwezi mwingine tarehe kama hiyo utafanya hivyo, unatia nia unakwenda kulala. Allahu akbar. Mtoto utakayemzaa atakuwa genius, atakuwa na akili. Na hata wewe ambaye haupati mtoto, una miaka 7, 8, 9, 10, uko na mkeo hampati watoto, hakikisha unafanya dua hii, utatisha, utapata watoto na utafurahi na utastaajabu. Tena watoto wenyewe watakuwa ni watoto wema, na kadhalika watakuwa ni watoto wenye ufahamu wa hali ya juu sana. Inshallah, pambana na hilo. Lakini pia katika masiku mengine tutakuja kuzungumzia kisayansi, ufanye nini kupitia sayansi ya Mtume ili kuweza kumpata mtoto mwenye ufahamu wa hali ya juu sana. Inshallah, kufikia hapo ulikuwa nami Al-Akh Muhammad Kundian Aturiyu ilmaarufu Uncle K wa Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Mnakaribishwa hapa. Inshallah niseme kwamba usiache kusubscribe, usiache kulike, kucomment, kushare na ndugu zako pia wapate kujifunza mengi katika mengi. Niseme kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.